Told by our parents, they do come to pass. And the difference between now and the last generation, I mean, this is the 21st generation, we know, 21st generation, is that the kids of today sio kama wale watoto wa kitambo. You know, kitambo ulikuwa unatengeneza gari ya matope, kawaya, you drive a car while you're still young. I mean, that is driving a car. Ukikuwa na ile gari ya waya, you are driving that. That's driving a car. I mean, you are driving a car while still young. And that was accepted because it was that generation. The kids of today, you won't find them with these things like gari za waya, sijui akona kagari kawaya, mara sijui akona ametengeneza ka nyumba kama tope. I mean, I used to love those days because ulikuwa unaenda unachukua clay soil. Unakaa mzuri, my friend. You sit down with your clay soil. You construct a house with the clay soil. I mean, I used to own a house at that time, that small age. I used to own a house because I would make many houses. And that time we were building very nice houses. I mean, a very good house. Unakaa chini na clay soil, you mold, una mold, una mold, una mold. Inakuwa kinyumba smart, 5-bedroom maisonette. I mean, I used to own a house. While I was young, I used to own a house. I used to own a home, and that was very good. I mean, I used to become a homeowner at that little age because I could make my own house with the clay soil. That is owning a house at that age, little age like that, you are owning a house. I mean, that is the generation. The current generation, I mean, things are different. The kids are just funny. I mean, you look at the kid, you ask him, what about constructing a house, constructing a small car? They can't even do that. And that's why my challenge comes in. Look like my daughter. My father used to tell me that nikikula samaki, nitakuwa mwerevu. And so each day I was at my father's neck, "Daddy, kuja, kuja na samaki, nataka kuwa mwerevu, nataka kuwa number one, nataka kuwa number one, nataka kuwa number one." So dad used to come with fish almost every day because I knew nikikula samaki, nitakuwa number one. They used also to tell us, ukikula carrots, utaona vizuri, utaona mbali. I mean, ukikula carrot utakuwa unaona mbali, your vision will be good. I mean, utakuwa unaona mbali, you will see far. Let me say it, you will see far. And I used to appreciate that because those were things that our parents taught us. Now the current generation look like my daughter. The current generation, 21st generation. You tell them these things, they will say different. They'll think different. For example, my daughter the other time, nilimwambia, "Oh, baby Tash, kama kawaida unajua ukiwa mzazi huwezi ingia kwa nyumba tu mkono mtupu, ati unakuja tu kwa nyumba tu mkono mtupu and you have a kid. I mean, you have to have some little of love to your kid. I mean, ukikuja kwa nyumba you come with a sweet, a cake, something to entice the kid. That is acceptable. It is the nature. Hiyo ni nature na hatuwezi badilisha, tunakubaliana hiyo ni nature. Now the problem is my kid. My daughter, I mean, the other time I came with 2 carrots. And I thought maybe because my dad told me about this carrot, the good advantage of the carrot. I also came to pass the knowledge to my daughter. I mean, sisi huwa tunasemaga ile kitu ambayo mzazi ametuelezea, tuna pass to our daughters, our kids. I mean, it's acceptable. That is nature. So nikakuja na carrot mbili and I, as kawaida, "Daddy, daddy," Tash is there. Akanikuja, "Daddy, daddy, umenikuja na nini?" Nikamwambia, "Tash, leo nimekuja na kitu smart, kitu nzuri. Hii ukikula ni poa na Tash." "Ah, daddy, mimi sijaona kitu, uko wapi kitu?" So I went into the bag and gave her the carrots. I had 2 carrots, nikatoa nikampatia carrot. Akaniambia, "Ah, daddy, sasa umeniletea carrot ya nini, daddy?" Nikamwambia, "Tash, yeah, nimekuletea carrot because ukikula carrot utaona mbali. So if you eat the carrot, you will see far." I mean, that is what I told her. Ukikula hii carrot utaona mbali. Na macho yako itakuwa mzuri, utakuwa unaona utaona mbali. So my daughter was, "Ah, daddy, nitaona mbali, daddy?" Sema, ukikula carrot utakuwa unaona mbali. I mean, utakuwa unaona vizuri, unaona mbali kabisa. So hakuna kitu kingine umeniletea, daddy? Nimekuletea hizi carrot mbili, ukule hii moja alafu kesho utakula ya pili. Then ukikula utakuwa unaona mbali. So my daughter just picked the carrot as usual, akaenda akaosha, akaambia mama muoshe carrot, akaenda akaosha. Akakula, akakula ya kwanza, akakula akamaliza. Akachukua tena karoti ya pili, akakula. Tuko naye tu hapo hapo hivyo tumetulia, tunaangalia hiyo kipindi ya watoto, hiyo Tom and Jerry, tumetulia. Then after kumaliza, My daughter went outside. Akasimama hapo kwa mlango. Akaanza kuangalia. Ashindo, what is my daughter doing? Anaangalia. Anaangalia, anaangalia. Kidogo kidogo. Asikia ananiambia, "Daddy, uliniambia nikikula carrot nitaona mbali. Sasa mimi siona, sioni mbali, si kwa kina JJ ni pale hivyo ile mlango. Angalia JJ ndio ile anapita pale hivyo, si mlango ndio ile pale hivyo. Mbona mimi sioni mbali, Daddy?" And I honestly nilikosa kitu ya kuambia my daughter because these are things that were being told, but now I've got a challenge. Why am I not seen for? Mbona sioni mbali? Kwa kina JJ ndio ile mlango, dad. Angalia hata mlango wa kina JJ ndio ile JJ anaingia kwa. Mbona sioni mbali na naona pale tu ndio ule JJ pale hivyo? And do I blame myself or do I blame my dad? I'll go and find out these things.